Mtoto huyo hapa.
Ehe.
Baada ya miezi 3 mimba ilikuwa haionekani.
Yaani ulikuwa una ujauzito na umepima ukakuta una mimba, ila baada ya miezi 3 mimba haikuonekana.
Ndio. Haionekani. Kila nikienda wakiniambia ultrasound anasema mimba hamna. Nikaja kwa
Ila kipindi cha nyuma walipima na wakakukuta una mimba.
ndio.
Ehe.
Baada ya miezi 3 kaa haionekani mimba.
Baada ya miezi 3 haionekani.
Ndio.
Na vipimo vya madaktari vinasema una mimba.
Ndio.
Ikawaje?
Nikaja kanisani nikatolewa unabii na mchungaji akaniambia una mimba miezi 3 na pia haionekani.
Akakwambia una mimba miezi 3 na pia haionekani.
Ndio.
Ulimwambia?
Hapana.
Ila akakwambia.
Ndio.
Ikawaje?
Akaniambia umeambiwa kesho uende kupiga ultrasound, nikamwambia ndio. Akasema usiende. Tunaomba na utarejeshewa mtoto wako.
Oh yes.
Na mpaka sasa nimejifungua na mtoto huyo hapo.
Umejifungua na mtoto unaye. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri.
Nilikuwa na shida, mama mkubwa wangu alikuwa na matatizo ya moyo. Baada ya baba kumwombea akapona.
Nani?
Mama mkubwa,
Mama yako mkubwa alikuwa na matatizo ya moyo.
moyo ulikuwa unajaa mafuta.
Moyo ulikuwa unajaa mafuta. Na madaktari walisema moyo unajaa mafuta.
Ndiyo, baada ya baba kumwombea amepona.
Amepona. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa nilikuwa na changamoto ya kazi, nilikuwa na changamoto ya kupata fedha zangu NSSF. Nilipokuja nikamshirikisha tu baba.
Alikuwa anahitaji kupata kazi na pia kupata pesa zako kutoka katika mfuko wa NSSF.
Ndio. Nilipokuja tu nikamshirikisha baba, baada ya siku 2 tu nikapata vyote vyote.
Ila subiri kwanza, na kipindi cha nyuma kabla hujamshirikisha ulizunguka kutafuta pesa zako kwa kipindi gani?
Nilisumbuka sana, nilikuwa nahangaika, yani ningeenda wananirudisha, wananisumbua.
Kwa kipindi gani?
Muda mwingi, yani kama miezi 3 hivi.
Yote unazunguka unaenda, wanakwambia subiri subiri. Baada ya kumshirikisha Mungu kafanyaje?
Baada ya kumshirikisha tu yani mambo yangu yote yakafunguka.
Yakafunguka, pesa ukapokea.
Ndio. Pesa nikapokea, kazi nikapokea, kila kitu kikakaa sawa.
Haleluya!
Ameondoka nyumbani ndani ya miaka 4.
Ndani ya miaka 4.
Ndio nilipokuja kumshirikisha baba na nikatolewa unabii, akaniambia ndani ya mwezi wa 6 mwaka jana atarudi.
Akasema ndani ya mwezi wa 6 mwaka jana atarudi.
Ndio.
Ila hapo ameondoka ndani ya miaka 4.
Ndio.
Ikawaje?
Na ilipofika mwezi wa 6 akarudi.
Akarejea.
Ndio.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena, ongeza tena.
Nilikuwa na mgonjwa alikuwa afanyia operation, nikamshirikisha baba. Baada
Ulikuwa na mgonjwa?
Alikuwa anafanyia operation.
Ilibidi afanyiwe operation. Alikuwa na madaktari walisema ana shida, anasumbuliwa na nini?
Tumbo lilikuwa linasumbua, wakamzuia asile chakula chochote. Nikamshirikisha baba. Baada ya siku kuomba, daktari akapita, akasema anza kula chakula.
Anza kula chakula.
Kwa hiyo baada ya baba kuendelea na maombi, akaruhusiwa, akaambiwa hakuna operation.
Haleluya! Chapia Bwana Yesu.
Nilikuwa na changamoto, nilikuwa naumwa sana karibia muda wa miaka 3.
Muda miaka 3.
Shida ilikuwa ni kila nikienda hospitali nikipima sioni tatizo. Mara mwisho nikaenda Benjamin Mkapa nikaambiwa natakiwa nifanyie kipimo cha kile cha CT scan, yani wanipime mwili kwamba na tatizo gani.
Mwili mzima, Ile hilo tatizo lilikusumbua ndani ya miaka 3.
Yeah. Baada ya mara mwisho nilikuja hapa nikaonana na baba akaniombea. Tangia ameniombea hapo kila nikija kanisani nikifanya maombi, yani kuanzia hapo sijaliona hilo tatizo tena mpaka leo.
Mpaka leo hii. Amen.
Mimi nilikuwa na changamoto ya mume wangu ya kupata kazi.
Alikuwa hapati kazi.
Ndio. Lakini mara kupita hapa, baada ya kupita hapa mume wangu akapokea kazi.
Amen.
Na mambo yakakaa.
Na ulimshirikisha baba yetu.
Ndio.
Sifa na utukufu wa